Serikali ya Tanzania na Korea ya Kusini zimetiliana saini hati ya makubaliano kwa ajili ya ushirikiano wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi hiyo ni pamoja na ile ya maji, nishati, kilimo, teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, pamoja na viwanda itakayogharimu dola milioni 300 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi bilioni 650, ambayo utekelezaji wake utakuwa ni wa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2016 hadi 2020. Fedha hizo ni sawa na ongezeko la dola milioni 100 za Kimarekani ikilinganishwa na dola milioni 200 za Kimarekani ambazo Korea ya Kusini ilipatia Tanzania kama mkopo wenye masharti nafuu katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Amina Shabani, ametia saini makubaliano hayo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya serikali ya Tanzania, huku Korea ya Kusini ikiwakilishwa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Fedha ya nchi hiyo, Won Kyung-jo. Amina Shaban ametoa wito kwa Korea ya Kusini kuwekeza Tanzania kutokana na kuwepo kwa fursa mbalimbali za kiuchumi kama madini, utalii, hali nzuri ya hewa pamoja na amani na utulivu.